Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii ni taarifa kidogo ya majonzi, lakini imeshatokea, hatuna budi kukubaliana nayo na maisha mengine yaendelee.
Okay. Mm. Yep. Mm. Okay.
Jana hukumu ya Sabaya iliweza kutoka.
Okay.
Iliweza kutoka na amehukumiwa miaka 30.
Okay.
Sasa bwana, kuna katika utetezi wake kwa sababu alipewa nafasi ya kujitetea kabla
Yep. Baada ya hukumu kutoka kama sasa tumesha kuhukumu hivi, labda una kitu cha kujitetea ili mahakama inaweza kupunguzia adhabu kwa miaka ambayo imekupa, labda kama umefungwa miaka 30 ukatoa maelezo mazuri kwamba tumekuelewa, kwa sababu yule hakimu ndo aga anakuwa na maamuzi pale.
sawa sawa, tutashughulikia.
Yaani akishainama hivi kwenye kalamu kusema kama basi nakupunguzia miaka 10, anapunguza kulingana na sheria ya kulingana na sheria anavyojua kwamba hivi ikitokea labda amejitetea hivi na hivi na hivi, kuna mtuhumiwa anaweza kapunguziwa adhabu, au kama alikuwa ameambiwa na viboko vitatolewa viboko, kama alikuwa ameambiwa atatoa na faini atatolewa faini, vitu kama hivyo.
Wanapunguzaga. Okay, sawa sawa,
Kwa hiyo naye alipopewa nafasi ya kujitetea akabidi ajitetee kwamba mimi bana nilikuwa natekeleza maagizo ya uongozi wangu kulingana na mkuu aliyeniteua, kwamba kwa aliyemteua kwamba alikuwa anabidi sasa kazi yako ni kufanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Sawa kabisa,
Kwa hiyo alikuwa anatekeleza majukumu yake ya kila siku.
sawa. Na
Kwa hiyo akasema kwamba naomba mnipunguzie adhabu kwa sababu mimi ni mchumba wa mtu na nimeshatoa mahali na nilikuwa nataka kufunga ndoa. Kwa hiyo kwa hicho kitu yeye ndio kilikuwa ni cha muhimu sana kwake, kwamba kuna mtoto wa watu kule ambaye ananitegemea, anataka nije nimuoe. Kuna mtoto wa watu kule nishatoa mpaka na mahali, tulikuwa tumepanga kufunga ndoa muda sio mrefu.
sawa kabisa, sawa kabisa.
Kwa hiyo naombeni mnisamee.
Japokuwa sasa watu wanaona hoja ni haina nguvu.
Ile haikuwa na nguvu kwa sababu ile hoja kwamba mimi na mchumba nimeshatoa na mahali ni kama vile haina nguvu. Umepewa nafasi ya kujitetea. Unajua ni sawa labda na tufanye hapo, ni siku ya kiyama, siku ya mwisho, basi Mungu anakuambia hivi makosa yako ni haya, hebu jitetee.
Sawa
Huenda niweza nikabadilisha maamuzi na nikakupeleka peponi.
sawa
Alafu unakuja unajua mimi siku ile kwa nimelewa tu bahati mbaya Mungu. Unajua ukatoa hoja ambayo haina nguvu ile. Wasema kwamba sasa ungetoa hoja ambayo kidogo ya ushawishi. Watu wengi wanasema kwamba hoja yake umepewa nafasi angejielezea, angetoa sababu ambayo ni muhimu kabisa kiasi kwamba sema kwamba ila kweli kama huyu hapo kweli jamaa huyu labda anategemewa, labda anasomesha watoto wa watu ambao anawasaidia au anasomesha familia nzima, yeye ndo kichwa cha familia na ana watoto hivi na hivi na hivi, yeye ndo anategemewa. Endapo tukimfunga maana ile familia itateseka.
sawa
Huenda angemsaidia wakasema kwamba basi tumekuelewa, kama una hoja hii ya msingi ya hivi, umeongea kitu cha point sana cha maana, inabidi tutakufanyia marekebisho baadaye, lakini nenda gerezani.
sawa.
Umeona? Lakini yeye kama ametoa hoja, watu wengi ambao wameweza kuichukulia ni ya kawaida, lakini pia kwa upande wake ilionekana ina nguvu sana. Huwezi jua alikuwa anampenda kiasi gani yule mwanamke, ndio maana anasema kwamba mwanamke wake nina mchumba.
Mapenzi mwanangu.
Nina mchumba, naombeni
Ndio maana kuna mtu mwingine anasema, kupenda kitu gani wewe? Wanamwambia nyamaza mwanangu, nyamaza.
semea chini.
Hujawahi kushikwa.
Hujawahi kukutana na hujawahi kupata mwanamke ambaye akakushika au mwanaume ambaye akakushika mpaka kwa utulii kwenu kila saa unakuwa kumtafuta mshikaji. Hujawahi kukutana na situation hizo?
Mtu mmoja akasemaje, ushawahi kuplease hata sehemu za siri wewe?
Kwa kama hujawahi hapo manake unaona vile mapenzi hayana maana. Ipo siku yako utajua kumbe mapenzi yana nguvu sana.
Kwa msemo wako kwamba watu wanaweza kuona hoja haina nguvu, lakini huwezi ukajua nafasi ya yule binti moyoni mwake.
Mbona ilikuwaje? Na huenda kipindi kile anaenda ile to and fro, anaenda mahakamani, anasogezwa siku, anarudishwa nyumbani, anarudishwa mwanamke labda alikuwa anamwambia mna utatoka, nini usijali.
Maybe alikuwa anampa moyo.
Na yeye mwanamume anamwambia kwamba tutafunga ndoa. Yaani ndoa yetu iko pale pale. Yaani ndoa iko pale pale, ufanye hiki na hiki na hiki. Lakini pia kwa sababu ile ni swala la Mwenyezi Mungu, masuala ya ndoa, unafunga tu hata mnafungisha, muita padri, unafunga, unaenda gerezani.
Kule hata kule kule sinasikia pia sijui nani kuna sijui nani nilishawahi kusikia story kwamba jamaa alifungia ndoa gerezani. Yaani aliacha mchumba mtaani,
Okay.
akafanya utaratibu akafungia kule kule gerezani, alafu mwanamke sasa akarudi kuendelea na maisha, tayari ni mke wa mtu.
Akaenda gerezani. Akarudi. Kwa lakini hapo kwa wanawake wa kibongo ni kazi, kwa sababu miaka 30, miaka
Wanawake wetu wa kibongo sema siku tusubirie. Kwanza tunakiona chuma hicho.
Unakiona chuma hicho?
Mtoto wa moto. Lakini hapo mimi lazima anaweza kakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu akachoka, akasema watu mimi niolewe.
Akaanza kuchoka. Unajua ile ameachwa yani kwenye stage ile ambayo sasa ndo ndoa inaenda. Kwa hiyo pale hivi manake kwani wewe ulikuwa umeshakuwa mke wake? Si hamna.
Bado. Lakini bado na yule mwanamke bado ana upendo, mume wake kafungwa, akija yani itachukua, japo itachukua muda ku move on na kutafuta mwanaume mwingine, au isichukue muda akapata mwanaume mwingine chap mara moja.
Au isichukue muda. Huyu hapa anasema kwamba labda Sabaya ndo amsubirie huyu dada akiwa jela. Kwa tunavyojijua wanawake tunaliaga siku moja tu. Zinazofuata kama trafiki tunaita nyingine. Eti zinazofuata ni kama vile trafiki.
Unaruhusu nyingine ngome ingie.
Unaruhusu moja.
Unasimamisha hii jam, alafu unaruhusu moja inapita tena, huyu naye unamwambia nenda hivyo yani. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa kwenye maumivu. Unajua kwanza kwa kesi zile ambazo zilikuwa zinamkabili mwana, mpaka ilifikia nahisi hata mwanamke alikuwa anahisi huyu mwamba sidhani kama atapata atatoboa. Unajua kwa alikuwa ameshajitengenezea ile mentality ya kwamba sidhani kama atafanikiwa kutoka. Unajua zile. Kwa hiyo kesi ambazo zilikuwa zinamkabili zinafanya nini? Kwa sababu mpaka nimeona sehemu kuna mtu ameandika kwamba bado tena kesi nyingine si ya uhujumu uchumi. Nikasema sasa jamani, mbona kesi nyingi sana? Ana mambo mengi.
Huyu anasema kwamba huyo ni mchumba bwana, jamani, sio mke wake. Huyu hapa anasema kwamba ni mke kwa sababu amekaa zaidi ya miezi 6. Huyu hapa akaja akasema nani alikwambia ukikaa na mtu miezi 6 unakuwa mke, anakuwa mke wake? Anasema kwamba sheria ni miaka 2 na mume mnaishi wote, kulala na kuamka, pika na kupakua pamoja. Anasema sio miezi 6 tu.
Kwa miaka miwili.
Sasa mbona wewe uliniambiaga miezi 3?
Miezi 7 sijui miezi 6 sijui. Ile kisheria sijui, mimi sijui sheria kivile, lakini ukikaa na mtoto wa watu miezi 6 unalala naye.
Sasa wanasheria wa humu Insta wanakuambia ni miaka 2.
Tena unakuwa unalala naye na kuamka naye.
Pika pakua.
Okay.
Sasa kwamba avumilie tu. Anasema kwamba lakini asivumbue huu msemo, asiyekuwepo na lake alipo.
Akishakumbuka tu.
Kwamba yeye avumilie lakini asivumbue.
Lakini parefu kwa sababu yani hapo kama ni kweli miaka 30. Sidhani lazima tu amruhusu.
Hapa asivi ishafutu ile usiku na mchana.
Usiku na mchana si nini, wengine wanasema ipo, wengine anadai haipo, sitoka hayati JPM alibadili sijui wanadai hivyo, sijui mimi kikweli haya mambo walioko kweli ndio tuelezee, lakini zamani kwa masaa 12 siku inaisha. Masaa 12 siku inaisha. Hata kama fanya basi ni miaka 15. Parefu pia, miaka 15 parefu sana.
Parefu mno.